Sakata la mchezaji wa Yanga Feisal Salum Abdallah almaarufu kama Fei Toto lazidi kuchukua sura mpya tangu tetesi za kuhusishwa kuondoka katika klabu hiyo na kujiunga na klabu ya AZAM FC. Kwa mujibu wa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam Bwana Shabani Omari anaripoti kwamba mchezaji Feisal ametoroka KAMBINI. Anasema kwamba Fei ametoroka na tumewaambia viongozi wa ripoti TFF mchezaji wetu ametoroka, hatujui aliko. Viongozi wa Yanga hawajui Fei aliko, wanachama wa Yanga hawajui Fei aliko, huko aliko anajua yeye mwenyewe na waliomficha. So hii imekuja kutengeneza sura mpya kupitia mazungumzo hayo, kupitia hiki ambacho amekizungumza Shabani Omari, mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam, akisema kwamba haijafahamika wala kueleweka kwamba atatimkia katika klabu ya AZAM FC ama kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Ametoroka katika kambi na kuacha wachezaji wenzake wakiendelea na ratiba zingine. So hii inazidi kuibua hisia tofauti tofauti kwa watu na hata kuongeza asilimia katika zile asilimia za kuamini kwamba Feisal Salum Abdallah almaarufu kama Fei Toto anatimkia katika klabu ya Azam, kwa sababu mpaka kutoroka KAMBINI inamaanisha kwamba hana utayari tena wa kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga.